Kinachotakiwa kufanyika ni nini? Na hii napenda kuambia wanawake, mtanisamehe kama mtaki, ndo hivyo hivyo.
Wewe piga.
Unapokuwa una kipato kikubwa kuliko mumeo, kila siku make sure ana feel kwamba ni cha kwake.
Yeah. Hata kama akitumika.
Una education, una PhD, make sure ana feel ile PhD ni ya kwake. Kama una milioni 50 kwa mwezi unazipata, just make sure. Sijui utatumia trick gani, kila mmoja na trick yake. Mwingine ana maneno mazuri sana, mume wangu, ule mshahara wetu umetoka, sasa tunafanyaje? It might work like that. It's a very simple word. Ni gumu hilo.
Not at all.
Sio gumu,
Mume wangu, ule mshahara wetu umechelewa. Wakati hafanyi kazi, yuko nyumbani, unafanya kazi wewe, lakini mwambie mume wangu, ule mshahara wetu mwezi huu umechelewa. Unakufa.
Hau.
Utapungua kitu gani and sadaka?
upungui hata kidogo.
Lakini maybe that one statement may make him feel like this is ours and I am the father and I have the mandate to say hii pesa tuitumieje.
I'm a part of this man.
Kwa hiyo hata kama mnakwenda dinner.
Inawezekana umeshapanga kabisa kwamba mshahara mwezi huu ninunue kitu fulani.
Yeah. Yes.
Sawa?
Yeah.
Unajua mume wangu, mshahara mwezi huu ni muhimu tununue kitu fulani.
Tununue, sio mshahara wangu wa mwezi huu.
It's not, sio hela yako. Yaani ikishakuwa hela yako tena inakuwa ni adui kwangu. Na hapa naomba niweke vizuri hivi.
Asante.
Chochote ambacho mwanamke unacho, if you don't make your husband feels like it's yours, ni threat kwake.
Ni cha kwenu.
Iwe ni urembo, anatakiwa afeel kwamba ule urembo ni wa kwake, anauown yeye. Kama una shule, una elimu, una pesa, you have to make sure that aone kwamba vile vitu anavi own yeye. Na kwa bahati nzuri, hapa napenda niwaseme sana wanawake. Wanawake mmeumbwa na ujanja kuliko wanaume.
Very true.
Mnashindwaje kutumia ujanja wenu kumpa kichwa tu yule mtu ajione kwamba ni vyangu?
Mimi ndio maana nakwambia hata mkiwa mnaenda dina unachukua hela unaweka kwenye wallet yake alipe yeye. Si ndio eh?
Sijui umeshanielewa.
Mimi nafikiri hiyo ya kumpa pia inaongeza kuwe na mahali, kuwe na
Wewe umechelewa. No, wewe
Nimechelewa
mahali
umechelewa. Ngoja mimi naendelea bado.
kivipi yani dokta? Ehe.
Naendelea bado, sijamaliza. Sijamaliza bado.
Sawa dokta. Haya baba tupe.
tuponye.
Wewe si unapokea mshahara? Mimi nafikiri wajibu wako kabla hata mshahara haujatoka ni kutumia lugha yako nzuri kuelewana na mwenzio kwamba zile pesa mzifanyie nini kabla hazijatoka. Mimi nafikiri sasa, unajua mama yangu alikuwa na shida fulani, kama natamani mwezi huu tukawasaidia kule nyumbani, hata kama ulishaamua hivyo, you have to make sure unamshirikisha aone kwamba alikuwa na maamuzi katika hilo. I'm sorry, mimi naongelea ukweli wa the way we feel.
Yeah.
Pesa ni zako, lakini natakiwa nione kwamba ni za kwangu. Ila sasa kuna wajibu na mimi wa pili nao, wajibu wa kutendeana. Mimi napata pesa zangu, natakiwa mke wangu ajione ni zake. This goes both ways.
Same. Yeah. It's vice versa. Yeah.
Ndio nilikuwa naliandika.
These things goes both ways. Kwamba ninapokuwa napata mshahara wangu mimi, natakiwa mke wangu aone ule ni wa kwetu. Mimi ni baba, of course nitafanya maamuzi, lakini ni wa kwetu.
Yeah.
Yeye ni part of it, na akiwa na logic kwenye yale matumizi natakiwa nikubali kwamba ila kweli mke wangu ampatia kweli, tufanye hiki na tusifanye hiki, japokuwa mimi ndo ambaye nilikuwa nimefanya nini, nimepropose hiki.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke, niliweke vizuri, mwanamke ukitaka uishi kwa amani na mumeo na una kipato kikubwa, hizo hela mpe mumeo. Na we mwanaume ukitaka uishi kwa amani na mkeo na una pesa, hizo pesa mpe mkeo.
Kwa hiyo kwa dokta nikitaka hata kwenye swala la kumtumia mama yangu hela, hata kama mimi yani, do I have to tell him?
Sio mama yako. Yani hapo ndipo mnapotutukana sisi.
Aha.
Mama yenu,
Yani hapo ndio wanawake mnapofeli. Yule sio mama yako tena. Whatever is yours is not yours anymore ukishakuwa kwenye ndoa.
mama yenu,
Ni mama yetu. Kwa hiyo ni
Yule ni mama yetu. Tena mimi ndo mama yangu zaidi kuliko wewe.
mama wa Kisarawe, labda mama wa wapi, yani ndio hivyo.
Yes. Yani iko hivi, mwanaume anajiona yeye ndio mwenye haki ya kutawala.
And that's nature. Yeah.
That's nature.
Yeah.
Sasa hakuna mtawala asiyemiliki.
Say. Andika hiyo quotation.
kuna mtawala.
Asiyemiliki. So lazima umkabidhi umiliki hata kama hana umiliki.
Asiyemiliki. Yes. Sasa cha msingi ni kwamba yule mama yako ni mwanae, ni mama yake yeye. Kuna mtoto uliolewa ulishamzaa. Sawa? Amekuja kukulilia, wewe nenda kalia kwa baba yako kule. Yes. Yaani sio mwanao tena, though ulizaa na baba mwingine.
Yeah.
Sio wa kwako tena, huyu ni wa yule mwanaume. Na hapa ndo wanawake wengi wanafeli. You cannot have something on of yours wakati upo kwenye ndoa. It's against the nature.
My God.
Yule mwanaume hatakubali, ataenda kutafuta kabinti ka hovyo hovyo, mradi anahisi anakamiliki ni kwake. Lazima mwanaume akatafute cha kwake.
Umependa ndio hivyo hivyo, hujapenda ndio hivyo hivyo. Akishaona kwamba hapa hakuna changu, ataenda kutafuta cha kwake. The good thing ni kwamba hebu acha ajione wewe ni mke wake yeye na vitu vyako ni vya kwake. That's it, very simple. Na ukishamweka hivyo, hata siku ambayo utatoa proposal mbovu ataikubali, kwa sababu anasema huyu kwanza kishanipa heshima ya kuniruhusu mimi kuvimiliki hivi vitu.
Yeah.
Japokuwa ametoa proposal ya kitu ambacho hakina mashiko, lakini si hakina hasara. Acha tufanye. Mwanaume ni rahisi kufanya kitu kwa maana ya kwamba umempa nafasi yeye aamue. Ingawa hicho hicho ukikiamua yeye hafanyi. Tena hili naomba niliweke vizuri. Iko hivi. Si una wazo lako moja zuri sana? Yaani ukiniletea mimi likawa ni contrary na wazo nilikuwa nalo mimi, yaani naweza kukupinga kweli kweli. Alafu nikalikubali nikiambiwa na mtu mwingine.
Ndio hivyo, inakuwaga hivyo ya. Hivi ni nini lakini? Hebu tell us.
Yaani mimi sitaki tu.
Kwa nini inakuwaga hivyo?
Kwa nini hilo wazo kubwa zuri litoke kwako?
Wewe ni ya.
Hilo lilibidi litoke kwangu mimi. Sasa the very good way is unaweza ukanionyesha kwamba wazo hilo hilo limetoka kwangu.
Yani this
Afu ikawa very simple.
nakutengenezea, hebu nipe mfano, yani kwa mfano, yani kwamba baby unafikiria.
Mfano rahisi, mfano rahisi. Aisee, kweli ukiishi na mwizi lazima utakuwa mwizi. Unajua mume wangu ni genius. Juzi nilikuwa nakufikiria hadi nikapata wazo fulani hivi. Very simple. Okay, unapoteza nini Lilian? Tell me. Mama yangu anasadaka ananiambia utapungua kitu gani?
Pungui chochote.
Kwa hiyo unamwanzia yani
Hupungui kitu. Kwamba wewe ndio umenilea hivi mume wangu mpaka sasa hivi na mimi nimeanza kuwa creative, nimeanza kufanya hiki na hiki. Unapungua nini? Kichwa kitanivimba pale. Halafu mke wangu sawa tufanye hivyo hivyo. Halafu nitajiona ni la kwangu, lakini lako limepita. Kinachonisikitisha mimi ni kitu kimoja.
hey.
Mwanzo wa dunia kwa wale ambao wanaamini katika dini, Ibilisi na ujanja wake wote alimshindwa mwanaume.
Ni kweli akaenda kwa mwanamke.
Sawa?
Yeah.
Lakini alimuweza mwanamke. Lakini at the same time yule yule mwanaume ambaye Ibilisi na ujanja wake wote alishindwa, mwanamke alimuweza mwanaume.
Ni kweli.
Sasa wewe unamshindwaje mmeo? Yaani ni nature ya mwanamke kumweza mwanaume. Yaani hiyo ni nature. Unajua nyinyi mnaangalia tu vitu vingine. Ni nature ya mwanamke kumweza mwanaume.
Yeah.
Wewe ukimshindwa it's you. Usilaumu watu. It is the nature ya wewe kumweza mwanaume.
Na uzembe wako, yeah.
Ni nature yenu nyinyi wanawake. Tangu mama yenu Eva alimuweza Adamu, Adamu alishindwa na Ibilisi.
I see.
Yeye akamuweza.
I see, nimekuelewa sana doctor.
Ndio maana nikasema kama una vitu, una pesa, una mali, una cheo na kweli unaipenda ndoa yako, unampenda mumeo, try your best to make sure that anahisi ni vya kwake. Wewe ni wa kwake na vile vitu ni vya kwake. Kwanza upungui chochote, you got nothing to lose na you got much to gain.
To lose, yeah, yeah.